Sasa tuelekee hadi viwanjani huko msimu wa ligi ya daraja la pili la kitaifa ukishika moto, klabu ya Vapor iliyoko kwenye mtaa wa Kawangware inajiandaa vilivyo kukabiliana na timu ambazo zimefuzu kwenye ligi hiyo na matumaini ya kupaa kwenye ligi ya kati. Mwanaspoti wetu Brian Mose na taarifa kamili.
Baada ya kuasisiwa kwa kituo cha kuwakuza watoto kidini cha Vapor mwaka wa 2005, waanzilishi wa kituo hicho waliamua kuanzisha timu ya kucheza soka kwa wachezaji walio chini ya umri wa miaka 8 hadi 18 kwa kucheza mechi za kirafiki. Mwaka wa 2013 walijiandikisha kucheza mechi za ligi ya kaunti hadi wakafika mechi za divisheni ya kwanza ambapo walicheza kwa muda wa miaka 5. Lakini msimu wa mwaka 2022 na 23 walishuka daraja hadi divisheni ya pili. Kwa sasa timu hiyo ya Vapor inawafanyia wachezaji wapya majaribio ili kucheza msimu mpya wa divisheni ya pili, kwani baadhi ya wachezaji wengine waliondoka timuni, huku wachezaji wa kitambo ambao wako bado timuni wakisema kwamba wamepata mwingiliano na wachezaji wapya.
So our target saizi ni tunataka tu recruit vijana wadogo ambao wale tunaweza tunawakuza wakipata chance ya kwenda kwa hizo timu za juu and pia timu tupate promotion tena kurudi kwa hiyo Division 1, whereby target yetu ni kwenda Premier League.
Training has been very good. We've worked very hard. The boys have been very efficient in training, and yeah, we just hope to implement what we've trained in the games.
Wachezaji wa timu ya Vapor wana imani kwamba watapanda kushiriki ligi kuu taifa Kenya siku moja, kwani safari hii wanashiriki ndani ya ligi ya divisheni ya pili. Msimu jana walikuwa ndani ya divisheni ya kwanza wakawa wameshuka. Nikiripotia runinga ya Look Up kutoka hapa ugani Vapor, ni Brian Mose.
Na kwingine.